Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kufundisheni, kukuonyesheni namna ya kufanya keki inaitwa butterscotch. Ni keki nzuri ya chai ya jioni na ni very simple sana. Na kwa keki ya butterscotch tunatumia sukari ya brown, ndio inafanya keki iwe different, yani iwe tofauti na keki ya kawaida. So kwa hivyo hapa tuna unga na baking powder na baking soda na chumvi kidogo, mayai matatu na buttermilk, siagi na vanilla. Okay, tutaanza na siagi na sukari ya brown. So, siagi pia isiwe baridi, mayai pia isiwe baridi, viungo vyako vyote visiwe vibaridi. Okay. Utasaga siagi na brown sugar mpaka iwe ilainike kidogo. Weka speed ya 2, mwendo kiasi yani. Ukishakutia vanilla utapunguza mwendo, alafu anza kutia yai moja moja baada ya moja. Likisha kusagika kidogo kiasi, utaongeza yai jingine, alafu utamalizia na la tatu. Keki hii ni nzuri sana, yani nyepesi na ni nzuri kwa chai na haina haja ya kutiwa icing kama hutaki, unaweza kuifanya hivi hivi. Na tutachoma kwenye moto wa 350 Fahrenheit. Okay, ukisha kumaliza mayai, tumia mwiko au spatula au kitu chochote ukoroge mpaka chini kuhakikisha kama viungo vyote vimesagika vizuri, siagi haijaganda chini. Okay, alafu utaanza moto mdogo, I mean mwendo mdogo mdogo speed. Tutaanza kutia unga na buttermilk. Utatia unga kwa mafungu matatu. Okay, haina haja ya kupima, just ukisha kutia unga tu huna haja kuacha mpaka ichanganyike vizuri. Utatia buttermilk. Okay. Ukisha kutia buttermilk utatia unga tena. Na buttermilk, kama huna buttermilk unaweza kutumia mtindi, ndio unaita maziwa lala, uchanganyishe na maji kidogo iwe nzito, au unaweza kufanya maziwa, lakini mimi napenda kufanya sour cream, I mean heavy whipping cream kama sina maziwa. Unatia siki kidogo, na hiyo buttermilk hiyo unataka iwe nzito, sio ile ya maji. Okay, alafu tunatia unga wetu tena, naendelea kusaga. Hapa huna haja ya kusaga sana, kupiga sana, utasimamisha kwa sababu ukiupiga unga wako sana unakuwa keki yako inakuwa nini, kavu sana, keki inakuwa kavu sana. Kwa hivyo mimi ninasimamisha hapa, alafu nitatumia huu mwiko kuchanganya vizuri kwa mkono. Okay. Na unaweza kutumia, mimi natumia mabati mawili ya inch 8, lakini unaweza kutumia mawili ya inch 9 au unaweza kutumia matatu ya inch 8. Lakini utapika, kama utatumia matatu utapika kwa dakika 20 au 25. Okay. Lakini kwa vile mimi hii leo najaza nimetumia mabati mawili, nitatumia yani nitapika kwa dakika 30. Okay. Utatia sawa sawa na mabati nimepaka mafuta chini, yani samli, sio samli, wanaita nini, shortening, au unaweza kutia mafuta, alafu nimetia unga kidogo, au kama unataka unaweza kutumia karatasi ya kubekia, yani inaitwa parchment paper. Mimi napenda kufanya hivi, naona urahisi, ni kitu rahisi kushinda kukaa ukakata makaratasi. Okay. Ukisha kuitia keki yako utaipiga chini hivi ipate kutoka ile upepo, kwa sababu inakuwa inafanya matobo ndani na mimi sipendi vile. Okay, hii keki ishapikwa sasa hivi tunangoja ipoe, tutaitoa kwenye mabakuli, kwenye mabati. Okay, in the meantime nafanya icing ya caramel icing. Hii video nayo already nimeshafanya, inaitwa basic buttercream. Tunatia hii caramel, utatia unavyotaka, kama nyingi au kidogo, utakavyopendelea mwenyewe. Na caramel pia ninayo video ambayo nimeonyesha how to make a homemade caramel. Okay. Then okay, hii kidogo nyepesi, kwa hivyo nitaitia ndani ya friji kidogo ishike, kwa sababu ni siagi, kwa hivyo siagi inajishika mara moja kwenye friji. Na kukata keki juu unaanza pembeni, lakini hukati mpaka ndani. Unaona?
Ni ile kama wanaita yani kama kukata kwa msumeno wanavyoita kwa kizungu ni sewing method. Okay. Alafu ukisha kumaliza pembeni ndo unapeleka kisu chako chote mpaka katikati, unatoa ile nini. Okay. I hope mnafahamu nasema nini. So hivyo nishamaliza keki yangu ya kwanza na naenda kwa keki yangu ya pili. Okay. Sasa hivi nataka kuitia icing yangu. Unatia icing kidogo kwenye hii karatasi, hii board, ili keki ipate kuganda isicheze cheze kwenye nini. Okay. Utaweka keki yako vizuri. Na mimi napenda sana kutumia hii mifuko ya pastry bags kwa sababu nakuwa ukisha kuitia icing huna haja ya kuitandaza ikawe sawa, iwe sawa sawa. Yote inakuwa sawa sawa kwa sababu inakuwa kwenye mfuko inatoka yani size moja. Okay. Na hii keki ni thick, maanake ukitaka unaweza kuikata kila keki mara mbili, yani utapata keki nne kama utapendelea. Lakini mimi nimeamua kufanya namna hii hivi leo. Okay, utaweka keki yako ya pili juu. Alafu sasa tunafanya mimi nilikuwa naipamba yote moja kwa moja, alafu nikakumbuka nikuonyesheni hii inaitwa ni crumb coat. Crumb coat yani unaziba machenga, kwa sababu ukitaka keki ionekane iwe smooth nzuri lazima uizibe yale machenga, lakini hii keki yetu ya leo haina machenga, ni nyepesi lakini haina machenga. Okay, kwa hivyo naanza juu alafu naanza pembeni kuitia ile icing yote. Na ukifanya hii stage hii huna haja ya kuifanya keki ionekane nzuri au uijaze, unakuwa unaifanya kidogo tu, lakini mimi nilikuwa nimeshatia nyingi, kwa hivyo nitajaribu kuitoa isiwe nyingi. Okay, utaitandaza yote kwa pembeni, alafu kisha kukaa vizuri utaweka ndani ya friji kiasi dakika 15 20, alafu tutatia second coat yetu. Okay. Okay, sasa hivi keki, I mean sorry, alafu unaanza juu kutoa ya zaidi ya juu yote, utatumia kisu, I mean hii spatula, unakuwa unaileta yote kwa pembeni, unaitoa yote ya juu ili keki yako ikae sawa. Okay. Na hii kama nilivyosema haina haja ya kutia icing kama hutopendelea. Hii ni nzuri just like that on its own. Okay, sasa hivi imeshatoka ndani ya friji. Tunaanza kutia juu. Ukitaka unaweza kutia pembeni, wengine wanapendelea kuanzia pembeni. Mimi napenda kuanza juu alafu nianze pembeni. Na pia pembeni napenda kuweka hivi kwa round. Ukitaka unaweza kutilia kwa, yani kuleta kwa juu instead of kupeleka round. Sijui nifahamishe vipi. Anyway, I hope mtafahamu kwa kuona, kwa kutizama, na mkiwa na maswali please niulizeni. Okay. Hii icing sio nyingi, kiasi tu, lakini naona itatosha. Okay. Kwanza tunaanza kutandaza ya juu. Okay. Kisha kutandaza ya juu kwa juu, alafu utatoa ya zaidi. Okay. Unaona? Okay. Alafu ile zaidi ukitoa una uweke bakuli pembeni, utakuwa unaiweka. Okay. Alafu hii kwanza unatandaza, unapambaza, unapaka, sorry. Unapaka yote ikae sawa, yani keki yote iwe imeingia icing yote. Okay. Alafu ukimaliza unatumia hii wanaita bench scraper, lakini unaweza kutumia spatula pia. Hata unaweza kutumia kama unayo rula ya plastic, unaweza kutumia rula. Okay, sasa mimi napenda kufanya hivi pole pole. Leo kamera yangu sijaiweka vizuri, nitafanya nyingine, nikifanya keki nyingine inshallah nitaweka kamera vizuri ili mpate kuona vipi mimi naitoa. Kwa hivyo utatoa hii ya zaidi, fanya pole pole. Mimi napenda kufanya pole pole, usiwe na haraka. Okay, unatoa ya zaidi yote. Okay, sasa hivi unaona keki imeshatoka, imeshaanza kukaa vizuri, lakini kidogo tuna pahali hapa tunataka kuongeza ili hii rangi ya brown isionekane.
Okay. Kwa hivyo kila ukiona kuna tobo au kuna kitu chochote unaweza kuongeza icing, alafu utarudia ile ile step yako ya mwanzo ya kuifanya icing yako ikae vizuri. Okay, ndio maana nasema usifanye haraka. Kazi hii haitaki haraka. Kama unataka kitu kipendeze, basi usikifanyie haraka. Na kama unataka kufanya chap chap, kuondosha njiani, it's up to you. Okay. Ona sasa hivi haya tunatoa hii hapa yote excess. Okay. Na hii icing ya nini ni siagi. Hii kidogo nyepesi hapa leo joto sana, lakini pia imekaa vizuri, haijakaa nini, haijanipa tabu yani. Okay, sasa hivi nishamaliza pembeni, naanza kutoa ya juu excess. Unaona, utashika chombo chako yani utakachotumia, unaweka kama hivyo, unaileta kwa upande wako yani. Unafahamu na hope mnafahamu nasema nini. Kama hivyo. Okay, unakilaza alafu huweki, hutii pressure, usifanyie nguvu, unafanya polepole kidogo kidogo, kwa sababu ukifanyia nguvu itafanya alama, itafanya alama ya mistari mistari. Kwa hivyo unaona kama hivyo, polepole unaitoa yote, na kila ukitoa unaitia kwenye kibakuli au something, kwa sababu hicho chombo utakachotumia kama kina icing utakuwa unairudisha tena kwenye keki, kwa hiyo haina faida. Okay, hii mimi nimeshamaliza, nitatia decoration kidogo. Kama utapenda, kama hupendi haina haja. Kama una caramel sauce inapendeza sana ukitia caramel sauce juu. Mimi sina icing nyingi wala sina caramel, hizi zote zilikuwa leftovers, yani zilibakia, kaona bora nimalize nifanye keki ya nyumbani. Okay, yeah, basi hivyo keki yetu simple. Na kwa zaidi yoyote, karibuni Aroma of Zanzibar, na kama mna maswali yoyote tafadhalini niulizeni. Asanteni.